Barroso anaingiza kona moja ndani kwa anaondoa. Wekwa tena kikingi kile, napigwa munda ile. Kayoko anasema ni foul nje pale ya kisanduku. Bruno! Nilikwambia huyu ni fundi. Anarudia kile kile ambacho alikifanya katika goli hilo hilo dhidi ya Azam, na leo anafanya jambo hilo hilo. Anapiga foul moja kikatili kweli na kwenda kujaa kwenye net, na linakuwa ni goli lake la pili kwenye mashindano haya, na huyu ndio mkewe, machozi yanamtoka katika match ya leo. Ilikuwa ni kona ambayo alikwenda kuipiga yeye mwenyewe ikaondolewa, wakati kizaazaa kijaondoka ikapatikana foul. Angalia namna ufundi alionao kwenye kukavu hii mipira, ni mtu hatari kweli kweli. Bruno Barroso Gomes 1-0. Yusuf Ali Kagoma, Bruno Barroso, Nixon Clement Kibabage, wekwa ndani kule, Kazadi anapotea. Ajay! Bright, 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 brightness. It's brighter than bright. Ni Bright Adjei. Dakika tatu chungu kweli kweli kwa Mbeya City. Papi Am wanakoma kumwanya, wanapitia magumu katika kumi za kwanza. Raia kutoka Ghana akimalizia kazi murwa ambayo alianzishwa na Clement Nixon Kibabage. Angalia namna ambavyo ameukuta ule mpira na kushindilia nyavuni, kufanya hesabu kuwa ni 2-0. Hapa ndipo ambapo unaweza ukaanza kuona safari ni nzuri kwa upande mmoja, lakini wengine watakuwa na kibarua cha kuendelea kujiuliza maswali. Kumvuta Bright Adjei. Nixon Clement Kibabage anamwekea ndani, Kazadi inakataa, inaondoka. Mwamuzi anasema kati. Etugrubei Ramadhani Kayoko anaambia tayari mpira ulishavuka mstari, na wanakwenda kuchomekea na kushangilia kwa kukata mayenu, wanalimwaga yenu hapa. Ni Francy Kazadi Kasengu. Bench pale kila mtu anaongea kwa sasa. Huenda ikawa ni siku mbaya, assist ya pili hiyo. Naam, mpira ulishajaa kunako kamba. Clement Kibabage alimchungulia Kazadi, akaachia moja kaende kajaa kwenye net, wakaenda kulokota kunyavu. Kazadi huyo alikuwa na wakati mzuri sana kunako kombe la Mapinduzi. Machezo haya inagongwa kule, oh, nyavuni. Eliudi David Ambokile ambaye ameingia kipindi cha pili anaondoa sifuri na kuweka moja. Nimekuambia kipindi cha pili Mbeya City wameingia kwa nguvu tofauti na ambavyo walianza. 3-1. Walipitishwa mpira mmoja hivi wakategeana mabeki wa katikati, Serge Pascal Wawa pamoja na mwenzie Kano Biemes Geikwema alikuwa hajajipanga vyema. Eliudi akaugusa Bright Adjei anapenyezewa tena Bruno Barroso. Haya, safari yupo onside. Barroso anampangusa mtu. Barroso! Bruno! Huyu ni Bruno Gomes Barroso. Ni mtu mwamba, ni mtu ambaye afanyiwi masahara, ni mtu ambaye acheki na mabua. Bruno Barroso Gomes alichukua ile akasogea, kipa akatokea akamlamba chenga, akabaki yeye na nyavu, akausukuma tule mpira kunyavu, akimwacha mlinda mlango akitambaa kama alivyofanya Kenneth Godfrey Kunambi. Goli.
Goli la tatu katika mashindano, goli la pili kwenye mechi ya leo na goli la nne kwa upande wa Singida Big Stars. Ni hadithi tamu ambayo napenda kuiona ukiwa wewe ni mtu wa Singida.
Azam TV, burudani kwa wote.